Siku asubuhi, saluka Allahumma dhal jalali alqurba, la kwanza hili. Kila siku asubuhi namwambia Mwenyezi Mungu, asaluka Allahumma dhal jalali alqurba wal wisal, maungamano, masikilizano, kheri, alwisal, alwisal, muwasala bainaka wa baina Allah, almuwasala bainaka wa baina shaykhika, almuwasala bainaka wa baina almuslimina kullihim jamia.
Sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Asaluka Allahumma dhal jalali alqurba walwisal wanawal. Jambo la ngapi hilo? La tatu. Mimi nashukuru kusema hivi, si kana kwamba ni fahari kwamba Mtume alisema ana nabiyu la kadhib, lakini nashukuru moja katika mashehe zangu wamenipa nakla ya kitabu hiki, nakla ya neno kwa neno, sio kufasiri Kiswahili. Kwa hiyo nasaluka Allahumma dhal jalal alqurba walisali wa nawal. Dua hii mnayoiomba kila siku asubuhi, najua mnaomba, na baada yake hata katika dua mtu akifariki mnaomba, mkitaka mvua mnaomba, kukitaka jambo lolote, mtu ana jambo mnaomba. Lazima dua hii ni makubuli. Ndio maana Sheikh wangu Sheikh Abdulaziz asema twashangaa sisi baada ya mawaidha twaona sasa vitendo. Ndio akasema namna hii, mambo matatu: asaluka Allahumma dhal jalali alqurba walwisal wanawal. Alafu nne, mkaomba kitu kikubwa sana, wa bikashfi layani, Mungu nipe elimu yenye manufaa. Hii ndio tafsiri ya kitasawufi, sio na kufunuliwa macho. Yaani sasa twaomba na kufunuliwa macho. Kufunuliwa macho, kashfi al-iyan ni kupewa ilmu yenye manufaa. Kashfu ilmu yenye manufaa ni ipi? Ni ilmu ya kuheshimu wenzako, ilmu ya kunyenyekea wenzako. Kila unayemwona unamwona yeye ni bora kuliko wewe. Hiyo ndio kashful iyad. Kuna mukashafa. Sheikh Muhadis mmoja alieleza pia mukashafa. Mukashafa haupatikani hivi hivi. Swali sana sala za usiku, utauona mukashafa baina kwa baina Allah, utaona mukashafa. Na ndio maana utakuta katika watu wa twarika kuna daraja, kuna muridi, kuna shekh, alafu unakuja unasogea mbele, unakwenda mpaka unafika mpaka katika kina kutubu, au sivyo? Kutubul khauf, alafu unakwenda una kutubul aqtabi, au sivyo? Sheikh Abdul Qadir yeye ukimsoma ni mtu mzima sana, lakini alikuwa na wake wanne, au sio? Alikuwa na wake wanne. Sheikh Abdul Qadir alikuwa na wake wanne, alikuwa na watoto wengi, lakini Sheikh Abdul Qadir alikuwa na kitu kinaitwa khalwa. Khalwa, kuna zawia ambayo inakusanya watu wote kwenda kusoma, alafu ana khalwa. Khalwa ni eneo lake la faragha la kumwomba Mungu tu, kati yake yeye na Mungu. Akiingia mle, hata akija mfalme wa wafalme duniani akasema atoke shekhe, shekhe hatoki mpaka amalize halwa yake.
Aswaliwe Mtume Muhammad kweli.
Sisi hatuna lolote. Mke mwenyewe mmoja, mke mwenyewe mmoja wa matata matata tena, au sivyo? Ibada hakuna eh? Naam, Sheikh Abdulaziz usimcheke hivyo, au sivyo? Ujenzi wa taifa kwa mwezi mara moja, au sivyo? Mahala pa kukaa ukaweza ukatulizana kwenye kahawa, au sivyo? Hamna, hamna ujenzi wa taifa kwa mwezi mara moja. Kukukimbia naona aibu, atakuaibisha, au sivyo? Lakini ucha Mungu huna wote. Lakini Sheikh Kidume, Sheikh Abdul Qadir Jailani, kuna kitabu chake kikubwa sana Ghunia Talibi Tariqi al-Haq. Wakati akizungumza shekhe wangu Sheikh Isa alikuwa anayazama katika yale ya masala ya Ghunia Talibi Tariqi al-Haq. Ana vitabu zaidi ya 100 Sheikh Abdul Qadir, wake wanne, ana halwa, alafu ana vitabu zaidi ya 100 Sheikh Abdul Qadir, na anafariki Sheikh Abdul Qadir qaddasallahu sirrahu al-aziz, anafariki kaacha vitabu vingine bado havijachapishwa. Sheikh Abdul Qadir Jailani.
Wakitajwa hivi mtu afikiri kama vile ni darweshi hivi, kama Sheikh Abdul Qadir ni mwanatasawufi, ni mwanazuoni mkubwa mno katika masala ya fiqhi, masala ya usuli, masala ya nini, ni mwanachuoni wa hali ya juu sana Sheikh Abdul Qadir Jailani. Kwa hiyo wabikashfi al-ayan, tumwomba Mungu uweze kutupa ilmu yenye manufaa, tupate mukashafa. Wabikashfi al-ayani wal adhani, tunapoambiwa tuwe tunasikia, ndio wabikashfi al-ayani wal adhani. Mwisho tumalizia shahidina bil jamali, tukiwa na haya yote tutashuhudia sasa uzuri wetu, mahaba yetu, hali zetu, wa bilkamali, na ukamilifu. Mtu yuko mbali tu akikuona assalamu alaikum, huyo ana kamali ya Kiislamu. Lakini leo ukimwona mtu kama wanaviziana hivi, unaona ukipita huyu anapita huku, ukiona huyu anapita huku. Hebu tuzidishe hizi auradi asubuhi na jioni. La la ilahul khalqi ya Allah ya man yara wa la yura illa hu. As'aluka Allahumma dhal jalali al-qurba wal-wisala wan-nawali. Wa bikashfi al-ayan wal-adhani shahidna bil jamali wal kamali. Wa bimudhhir al-bayan al-mu'jizati wa man shaqa al-budura bil burhani. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Mimi naona haya kwa usiku huu. Kuna jambo moja malizia lile la jambo la huyu bwana huko jirani yangu hapa. Si ndio tumeambiwa tunapendana hivyo? Na leo hii ndio maulidi, au semaje? Yaani hii ndio maulidi Sheikh Shabani. Hii ndio maulidi. Hii ndio maulidi hapa. Hamna mtu kutoroka hapa. Yaani leo ni mpaka hapo utakapoona inshallah. Sheikh Abdul Qadir najua umechoka, umetoka mbali, Sheikh zangu Sheikh Ahmad najua umechoka, lakini kwa sababu ya Mungu na Mtume Muhammad bado hatujachoka inshallah. Kwa hiyo hili inshallah iko siku tutaeleza wa manshaka albudura bil burhan. Mwenyezi Mungu ndio manshaka albudura. Mwenyezi Mungu ndio anayetoa wanazuoni. Unaposomesha watu pale, wewe hutoi wanazuoni, Mungu ndo anayetoa. Lakini lugha ya kilugha inasema wa manshaka albudura, mwenye kupasua miezi, au sivyo? Wewe utapasua miezi, utaiweza miezi mingapi? Si mwezi si mmoja tu. Lakini wa manshaka albudura, na kule katika sura Fatir aya 32, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina, namna hiyo mpaka mwisho. Sheikh Nadhir, kuna ile kazi iliambiwa wewe inuka,